Maana yeye amenikatalia kabisa, amesema kwamba kwa mimi mpaka nimuoe ndo kila kitu kingine kitaendelea. Na mimi nimemsikiliza kutokana na heshima maamuzi yake. Basi mama ikabidi aniambie, hilo swala sasa la kuja kuongea nyumbani. Nikamwambia mama yangu, kwa sisi ni mwiko mimi kuja kuongea na wewe mama, lakini nitatuma mshenga. Kwa atakapokuja mshenga ni mimi huyo. Haina shida hiyo, haina shida kabisa. Umeona? Basi yule binti akanikumbatia akaniambia, ni una moyo wa ajabu. Yaani kwa furaha akanikumbatia. So mamangu kila siku imekuwa kama wimbo wa taifa. Dada zako wameolewa, wewe ndo uolewi bure. Hauna akili. Kile kitu hata mimi kwa kweli kilinikwaza. Na nikasema mimi nakutimizia kila kitu. Umeona? Wakati namwambia yale maneno ameondoka. Pale ndio ilipokuwa mahusiano yalianza moto moto. Mimi nikaanza kuchati naye. Kesho mimi nimemtafuta mshenga. Na chati naye, mambo poa. Mambo anasemaje, fresh. Asubuhi yake sasa ananiambia nasikia chini ya kitovu kuna uma. Kaambia tatizo ni nini? Maana najikuta akiniambia swala la kuumwa mimi navurugwa. Naambia tatizo ni nini? Mimi sijui tu. Unaona? Mimi mwanaume nikabidi nimpigie yule mshenga nimuulize, bwana kuna sema hivi na hivi na hivi. Yule mshenga sasa akaniambia hilo gono. Nikamwambia gono sijawahi hata kulijua mimi. Ndo ananihadisia yani hilo gono hilo mwanamke linakaa karibia mwaka. Ndo linakuja linajionyesha, kwa sababu wanawake maumbile yao yamejificha. Umeona? Likija likijionyesha ujue huyo ni malaya mbwa. Kaniambia bwana kaka, hiyo barua si ni stisha. Huyo hamna kitu. Basi nakata simu yake. Kwanza wakati naongea naye naona simu inaingia, yani inaingilia na ti ti ti, ni simu ya yule mama Tabia. Umeona? Wakati naongea naye nakata simu yake, simu imeingia tena ya mama Tabia. Halo. Baba njoo nyumbani. Kuna shida gani? Hamna, wewe njoo njoo. Ikabidi nikate simu nikasema hapa leo naenda kuozeshwa au alafu naenda kuozeshwa sasa inakuwaje? Na mtu mwenyewe ana gono. Na mimi muoga, yani hivyo vitu sijawahi kuvijua kabisa. Na akaniambia kama ungekuwa wewe umelipata wakati unakojoa ungeisikia. Kwa mwanaume najionyesha siku moja tu, ina maumivu makali ya ajabu. Umeona? Basi mimi pale ikabidi nitoke. Umeona? Nikatoka mdogo mdogo naenda. Yani hapo nimevurugwa. Nikiona mtu njiani, yani naambia hebu niwahi. Yani mimi Tabia nilimpenda. Kwa nakuta natoka nawahi mpaka kule. Kufika mlangoni nikakuta watu wamejazana nje kama majirani, kama wana discuss kitu. Nikasema leo bana ndo naozeshwa. Kwa sababu mpaka imefikia hali hii naozeshwa. Ghafla nashangaa mama mkwe anatoka ndani analia. Analia, analia, analia. Mimi kumwangalia sasa nini? Itakuwa baba Tabia amekufa. Kutoka nje, yani mawazo hayapo. Kutoka nje ananiambia bwana Tabia amefariki. Sasa nilizimia. Nikaanguka nikazimia. Nikasema hapana. Tabia. Are you serious? Tabia. Ile siku kusema ukweli ndio niliona ni siku yangu ambayo sina, yani nimekata mawasiliano na dunia. Yani nimekata kabisa. Kila ninayemwangalia namuona, yani sijui najiona niko wapi. Sijihisi kama niko duniani. Yani nimekata mawasiliano. Kusema ukweli hii kitu nilikaa niliwaza. Niliumwa bro mwezi mmoja naumwa. Yani niko ndani tu naumwa. Panado naletewa hazimna kitu.
Na wengine wananiambia jaribu hiki, hamna kitu.
Kuna sababu yoyote ambayo uliambiwa kwamba Tabia amefariki kwa sababu hii au ndo kwa sababu ya hiyo tumbo aliyokuwa anakuambia?
Tabia kwa kauli yake aliniambia chini ya kitovu ndo tumbo. Akasema tumbo linamuuma chini ya kitovu. Yaani chini ya kitovu ndo kuna muuma Tabia. Mama hao anasema hajaumwa chochote. Kwa hiyo inawezekana mtu wa kwanza kuniambia ni mimi. Imeni scratch. Bro, nilikuwa na hofu. Na kunywa maji hivi naona maji ya uchungu. Yaani maji ya uchungu, na kunywa maji ya uchungu. Najaribu bro, nafanya kunywa maji hayapiti hapa, hayapiti. Hayapiti kabisa. Kila ninachokifanya hayapiti. Nikajua aisee, kumbe wanaposema mahusiano yanauma, sio kitu kidogo, yanauma. Tena yanaumiza. Umeona? Mwisho wa siku huwezi amini. Mimi naona afadhali kidogo sasa. Naona natoka hadi nashuka hivi kitandani. Nilikonda. Nimeisha. Hadi nawaza, Mungu, shida nini? Shida nini? Kusema ukweli, kwanza niliwaza kwamba mimi inabidi nichukue maamuzi mengine. Ikabidi niwe mlevi, nisikufiche. Kuna rafiki yangu hivyo anaendaga akirudi anapiga kelele jirani yangu. Ananiita, "Wewe jirani." Natoka yani analewa. Basi mimi kutoka nikamwambia, kwani wewe unakunywaga pombe wapi? Kaniambia kesho mwanangu takutoa na hela. Nikamwambia sawa. Mimi nikaingia ndani. Kesho mapema. Kweli. Mimi nipo zangu nakunywa tu uji, huwezi amini. Nakunywa uji mchana, uji asubuhi, uji jioni, na utia tu ndimu. Kitu kingine chochote sijisikii kula. Nikiona chips sijisikii. Nikiona kitu hiki sijisikii, yani sijisikii kabisa kula. Umeona?
Mwanaume mzima, sio kawaida.
Yani sio kawaida.
Hiyo homa ya mapenzi.
Mapenzi ndio pale nilipoona mapenzi yanauma. Kwanza yani nilipokuwa kwanza nikikaa ndani, yani namuona kama maneno yake anayeniambia. Ujue ogopa mwanamke anaamua kukufungukia kila kitu. Ujue wewe mwanamke amekutokea kukuamini sana. Mimi sidhani kama Tabia alikuwa hamna wanaume wengine. Alikuwa nao, lakini unakuta tu kuna muda ameniamini na akaamua tu anipe moyo moja kwa moja. Kusema ukweli sikuwa sawa. Yule jamaa akanifuata, njoo twende, twende leo nina hela. Uwaga yule rafiki yangu akipata hela anabadilisha na mwendo. Yaani mwendo unamuona mguu mmoja anauchechemea, mmoja anafanya hivi. Huyo mlevi. Yaani hapo unajua huyu leo ana hela. Kweli tukaingia pale. Kwenda pale akaagiza bia, umeona. Na mimi akaniagizia. Nachukua ile bia na kunywa hivi naona mbona chungu sana. Anambia kunywa wewe. Lete ndimu. Ananichanganyia na ndimu kidogo mule ananikamulia. Kweli na kunywa hivi naona kama starter nazipata. Mule kwenye kikombe anatia mabarafu. Ndo pale sasa nikawa naiona kumbe tamu. Nakunywa na nikajikuta na lete. Yaani lete nipo hivi yani lete namwambia. Ananiambia leo hatuendi kulala nyumbani, tunalala guest ya pili hapo. Nikamwambia sawa. Umeona? Nilikunywa. Muda ule akapiga simu. Oya nyie, anawaita watu kwenye simu, we malaya njoo. Njoo na shoga yako. Mimi sasa sinashindwa hata kumuuliza kwamba hao unamuita nini huyo? Yaani niisha kwa maji. Umeona?
Ila unasikia?
Nasikia tu. Namuona akashika vidonge hivi viwili. Kashika zile panado. Kachukua glasi mbili pembeni kazimiminia bia. Namuona hivi kazikunguta kunguta zile panado, kazikunguta kazikunguta, akazitia kwenye vile vikombe. Afa akachikicha hivi. Na muangalie huyu ana nini huyu? Mbona anafanya kitu cha ajabu? Sijawahi kuona mimi. Sasa tulia, leo tulia, tunaenda kulala hapo guest. Kusema kweli Ghafla walikuja wale watoto wa kike, walikuja wawili. Alikuja Suzi, umeona, akaja na Nisha. Sasa kuja wale wawili, mimi akawa pale wanakuja wale wanawake wana vibe, yani wanafika tu wanacheza, yule Nisha mara binue binue anaenda chini anakatika katika, nikaona huyu ni chenga shoti ya umeme. Umeona? Yaani nipo tu tunge, lakini namuona huyu binti hamna kitu. Akawapa zile glasi alizotia naniu vile vidonge, wakanywa. Wakati wanakunywa huku wanacheza cheza, akamuita nani mtu. Kumuita yule mtu, mimi naona mchezo wote, akampa hela. Akamwambia, weke hizo. Leta funguo hapa. Akaleta funguo. Unajua yule anakunywa sana pombe. Yaani yule mpaka akilewa anaweza kamaliza kreti hata 4. Ndo kalewa huyo jamaa. Yaani anakunywa. Basi kabidi pale ananiu aje yule jamaa akampa zile funguo. Akati anampa nikajua hapa kuna kitu. Ona. Kunywa wale mademu mara kidogo tu wamekunywa wamemaliza, namuona mmoja amekaa hivi kwenye kiti. Alipolala hivi ndo kalala. Yule mwingine karudi kalala hivi. Alipolala ndo kalala. Nikajua huyu jamaa vile vitu alivyoviweka mule ndo vimeleta madhara. Wenu glasi tu kubwa ndo mtu alale hivyo. Nikajua kuna kitu. Yule mwanamke anajaribu kumuinua, hebu inuka bwana, inuka, inuka Suzi. Akiinuka hivi miguu inamtepeta, yani kama kanani. Kapigwa sana na maaskari humu. Yani kama kapigwa na maaskari yale magongo humu ndo unakuwa hauko sawa, ndo yeye alivyokuwa. Kila akisimama hivi anaanguka. Nikajua huyu bwana huyu kuna kitu. Ikabidi aite sawa tu pale kwa sababu yeye pale ni mwenyeji sana. Akaita akasema, huyu na huyu mpeleke ndani. Mimi nikamwambia, mimi mnanipeleka wapi? Umeona? Basi mimi nilikuwa nina kelele kwa sababu mimi si pombe ndio kwanza nimekunywa. Basi nilikuwa napiga kelele hata nikikaa hivi, niache, niache. Yeye ananishika, niache, unanipeleka wapi? Niache. Akanishika mimi huku, yule mwanamke akamlalisha hapa kifuani, yani ni nani hivi ana chest. Kwa hiyo anamweka yule mwanamke hapa, mimi ananivuta tu. Niache. Napiga kelele pale, umeona? Tukaenda kule tukafunguliwa mlango, tukawekwa humo ndani, umeona? Chumba kimoja mimi na yule mwanamke. Mdada tu chumba kimoja. Mdada tukalalishwa pale chini, mimi naye nikatupiwa kule. Umeona, fungua akanirushia chini. Sasa nikajua kumbe kule alikuwa ananileta leta, kumbe alikuwa ananileta chumbani. Mimi nilijua labda sijui napelekwa wapi. Kwenda nikaangalia chumba, yaani angalia kitanda hivi, lakini bado naona kama kitanda mara vipo viwili viwili vitatu, yani siko sawa kusema ukweli. Chooni naingia hivi natambaa, yani najisikia na mkojo natambaa hivi. Nimekunywa yani sielewi, natambaa hivi naingia chooni. Umeona? Na akaa karibu na sinki kabisa, nimelishika hivi na mikono. Ndo na nani unakojoa pale. Nakojoa nakojoa natoka huyo huyo huyo. Narudi mpaka pale. Kurudi mpaka pale yule binti namshika hivi lile dela lake, umeona? Ili nimweke kitandani, basi namuinua hivi naanguka naye chini pu. Kila nikijaribu kumuokota nimweke pale kitandani. Namwamsha, niliamsha amki. Namnyanyua hivi namuinua, namuinua naanguka naye. Namuinua tena sasa nikaanguka naye, ukajikuta nimeanguka naye hivi, yeye yuko chini yangu. Umeona? Mimi niko juu. Kuwa hivi namwangalia. Yaani nikajikuta tu namwangalia, nikajikuta tu hisia za haraka haraka zikanijia. Alafu nikajikuta si tumegusana hivi, yani tumekaribiana sana, nikajikuta namtizama. Ikabidi sasa nianze kurudi nyuma. Kurudi nyuma nikamtizama vizuri. Unaona? Kumtizama vizuri ikabidi nimfunue kidogo nimwangalie. Aisee, nilishindwa kuvumilia. Yaani nilishindwa kabisa kuvumilia. Wakati ninamwangalia yani nikaona yani vitu yani nikawaza yani nikapaona tofauti. Ile ni pombe nahisi. Unajua pombe ina tabia. Yani pombe tena ikawa mimi ndio siku ya kwanza kuinywa.
Yaani limenifanya nimemuona kama mwanamke ambaye sijui nini yani. Umeelewa? Ikabidi nichukue maji chooni nikamwagia. Kumwagia namuona bado hajashtuka. Nikachukua maji tena mengine namwagia. Kumwagia ndo namuona anakurupuka hivi, umeona? Lakini anakurupuka bado hajielewi, umeona? Anakurupuka hata anachokiongea kieleweki. Anasema sio hapa ni kule. Naambia ni kule, unamwambia nini? Unamwambia nani? Ah, sio kwa huku ni huku. Nikaona huyu hajielewi, inaonekana hajielewi. Nakwambia basi pale pale yule mtoto wa kike alivyotoka akaanza kuvua nguo zake. Yaani akavua nguo zote. Mimi nakaa namtizama. Kuvua akaenda kalala kitandani. Yaani akalala hivi kama chura. Kalala hivi ameangalia huko huku kabinua hivi. Mimi nakaa namwangalia. Alafu niko maji nikaanza mimi ngoja niende tu nikalale. Naenda pale nalala kitandani, anakatika. Yaani anakatika tu mwenyewe mara akatike katike. Sasa mimi kusema ukweli nikamwona huyu mwanamke huyu ni chenga. Pale ndo nilipomwona huyu chenga. Mimi ikabidi nilale. Wakati nimelala nakuja kushangaa yule mwanamke tayari mimi ananishika, ananichezea chezea. Mimi pale yani kakuta feeling kanihamisha kabisa, kanihamisha kwengine, nikahisi yani kama sijui nipo na Tabia. Basi mimi nikamshika. Nikakuta tu nafanya ile kitu kwa kuzani niko na Tabia.
Na wakati ulikuwa unakunywa pombe kwa ajili ya kutoa stress za kifo cha Tabia.
Yeah. Nilikuwa nakunywa pombe kwa ajili ya kutoa stress kwa kifo cha Tabia, lakini nimejiongezea matatizo. Unaelewa? Bro, tulivyolala ndo tumelala. Umeona? Mara sasa nasikia hodi ngongo ngongo. Ghafla nikasikia hodi. Kusikia hodi pale ikabidi niamke. Kuamka bado niko, yani niko na vibe kwenye kichwa, lakini kuangalia nikaona mbona niko hivi? Nikajua hapa kuna kitu kimeendelea hapa. Nilimwangalia yule msichana. Nilimwangalia yule msichana sikummaliza. Nikatoka nje, nafungua mlango, alikuwa yule rafiki yangu. Akaja akaniambia, "Oya, vipi? Fresh au? Oya mwanangu." Nikamwambia, mwanangu umenikosea. Yaani umenikosea. Nikamhadisia chote alichokifanya. Nimeona hiki na hiki. Akaniambia acha usenge. Eti acha usenge. Umeona? Akaniambia acha usenge. Samahani kwa kutukana. Umeona? Nikamwambia vipi kwani? Akaniambia wewe hayo ndo maisha boy. Umeona? Hebu tuondoke huko. Nikamwambia na mwache hapo hapo. Kaka, nimwache hapo hapa kivipi? Mimi sasa nikawa nakipinga iko kitu. Ikabidi nimwache, nikamwambia muamshe, mimi nitatoka, ndapo na yeye atatoka. Mimi nikatoka nikakaa chini. Maana kulikuwa ni nani ipo juu, kule chini ndo wanakunywa. Ikabidi nikae chini kule. Kukaa kule chini nikamkuta yule mtu ambaye aliondoka naye jana. Umeelewa? Kakaa pembeni. Sawa. Kukaa pembeni, yule mshikaji akatoka naye kule na ameshuka naye vizuri tu na akavaa kila kitu. Kukaa pale akaagiza nani pale supu, mimi sijisikii kwa kweli. Akanywa, mimi nikawa tu namwangalia yule mdada. Umeelewa? Sasa yule mdada aliponishtua akaja akaniambia mimi nasikia maumivu chini ya kitovu.
Yule ulikuwa naye.
Yule. Nikasema vipi huyu? Anasikia nini? Sasa mimi ndo nikawa nalijaji yani unasikia maumivu kivipi? Akaniambia ni kuna vitu vinavuta chini ya kitovu, yani nasikia kama kuna kitu kinavuta. Yani kama utumbo hivi unashabiana au utumbo ulioshika pilipili. Alafu nawashwa.
Ikabidi nifikirie, mbona huyu kama vitu alivyoniambia Tabia na huyu ananiambia vile vile. Umeona? Wakati ananiambia vile, kwa kweli sikuwa sawa. Nikamwambia ndugu yangu, naomba mimi niondoke. Kaniambia sawa. Mimi ikabidi niondoke, niende nikaendelee na vitu vyangu, nikaenda nikakaa huko. Kwenda kukaa, huwezi amini, sijachukua muda napigiwa simu na yule jamaa. Oya, niko hapa nampeleka hospitali huyu binti, ana hali mbaya, anaumwa. Anaumwa. Sasa pale inabidi na mimi nipagawe. Nikatoka na mimi niambia mko wapi? Ananiambia hapa ndo tunaelekea hospitali. Hospitali? Kwani shida ni nini? Ah, wewe bwana wewe njoo hapa nani Muhimbili. Ikabidi na mimi nitoke niwe na wahi sasa huko Muhimbili kujua kuna nini. Nafika mpaka pale, jamaa namkuta analia nje. Naambia unalia nini? Ananiambia tayari kafa. Niliishiwa na nguvu, nikakaa tu chini. Nililia. Nililia, nililia, yani nilijisikia moyo unauma sana, yani nikaona ni kitu cha ajabu. Why? Kwa nini yani mara Tabia huyu naye iwe vile vile? Kwa hiyo akilini mwangu nikajua hii ni kitu kimoja. Nikatoka mimi nikakimbia. Umeelewa? Nikakimbia nakimbilia tu nyumbani. Kitu cha kwanza nilichokiwaza kichwani, niende nyumbani nijinyonge. Nijinyonge, kitu cha kwanza nilichokiwaza. Wakati nakimbia naenda nyumbani, nikaingia mpaka ndani. Umeelewa? Kuingia ndani nahangaika na hapo nilikuwa nakaa nani za KM
Na hapo ulikuwa unakaa wapi? Mbagala hiyo.
Mbagala.
Ina maana ukatoka Muhimbili unakimbia mpaka Zakia.
Sio kwa miguu. Nimekimbia nikachukua gari. Umeelewa? Niko kwenye gari mimi nalia. Nikashuka mpaka pale. Kuna umbali kutoka hapo Mbagala mpaka napoenda. Kuna umbali, lakini nashuka mimi nakimbia, nalia. Nalia. Nalia, yani nafika pale nimeingia ndani, kuingia ndani naandaa mazingira nijinyonge mimi. Nasikia hodi inabishwa. Kutoka hodi natoka nje. Yule mdada ananiambia, wewe sio mtu mzuri, wewe mwanga wewe, mchawi mkubwa wewe. Unaniwangia mimi si. Sasa nikaona mbona mdada ananicheketulia wa pembeni wa jirani. Nikaona huyu mdada huyu ananicheketulia. Umeona? Wakati namwambia vile jirani ananiambia huyo mzoee, huyo ana majini huyo. Nikaona huyu vipi? Ile issue alinishangaza. Nikaona huyu ananichanganya, nikaingia ndani. Kuingia ndani ile naangalia mambo yangu, umeona? Na nasema ah bwana mimi leo nijinyonge tu, umeona? Yule mdada kule anapandisha. Umeona? Na kupandisha, yani ile sauti imekuwa sasa ni kubwa. Yani anapandisha. Sasa mimi ikabidi nitoke pia nifanyeje? Nikaangalie kwa nini huyu hivi. Kufika kule anataja jina la mama yangu. Pale ndo niliposhtuka. Anataja kabisa jina la mama yangu ambaye marehemu. Pale sasa nikapatwa mashaka. Umeona? Ndo watu wakasema huyu ana majini, ana majini huyu. Nikamwambia huyu anataja jina la mama yangu huko nalia. Asema huyu basi huyu waga dana anawapa hapo tutiba yule mdada. Ujue sikuelewa. Yaani kichwa kilikuwa yani hakielewi. Yaani naona kabisa uchizi huu unakuja. Na uona kabisa yani mimi sasa naugua uandawazimu sasa hivi. Yule mdada anamtaja jina la mama yangu. Pale bwana Ikabidi sasa mimi wawe wananifundisha, bwana sikiliza, wewe mshike sikio, wewe mshike sikio. Mshike sikio, mwambie niambie. Niambie nini matatizo, niambie shida ni nini. Mimi ikabidi niende nikamate sikio la yule mdada. Shida nini? Sema shida nini? Umenielewa? Ananiambia wewe ni mkosefu sana. Yaani wewe ni mkosefu sana. Na ukitaka wewe upone, inabidi wewe, umenielewa vizuri, kile kitu ulichokifanya na mama yako amekitaja. Hapo ndo niliposhangaa. Ananiambia kile kitu ulichokifanya wewe na mama yako ukifanye na mimi mbele za watu. Nikaona ananivuruga, yani pale alinivuruga. Umeona? Nikainuka nikampiga kofi. Nikampiga tena kofi, watu ndo na yeye amepanda amenikaba hapa. Kunikaba sasa watu ndo ikabidi sasa wagombelezee nini shida. Umeona? Kuja kunikaba hivyo vitu nikaona kumbe huyu ni shoti. Kwa nini ataje hivi vitu? Umenielewa vizuri?
Vitu gani?
Wakati ananiambia pale kwamba katika seksi, umenielewa vizuri? Mimi sijawahi, yani nasemaga tu kwa watu wengine, waga sisemagi. Mimi sijawahi kabisa mbele ya mwanamke. Yaani wanaume wengi si wanaenda wanaangusha. Mimi sijawahi kuangusha.
Yaani sijaelewa. Hebu iwe yaani kuangusha kivipi?
Yaani mimi nikipanda nimepanda. Sishuki mpaka mwenyewe tu niache. Na hiko kitu alikizungumzia pale. Yaani niko hivyo. Yaani mpaka miguu mimi, miguu inaishiwa nguvu yenyewe, mikono inaishiwa nguvu. Lakini hamna kitu. Yaani hapo mimi nitagandana tu hata mpaka asubuhi. Hata mpaka asubuhi.
Yaani unamaanisha kwamba kutoa zile mbegu za kiume, kumwaga.
Stoi. Stoi kabisa. Na ndio maana katika wanawake zangu hakuna aliyepata mimba hata siku moja. Yaani yeye mwanamke inawezekana hata akamwaga hata mara 7, mimi bado nipo. Yaani niko hivyo. Hayo ni maajabu kabisa mimi mwenyewe nayaona. Na akazungumza. Basi nikaona majirani wote wamenishangaa, wameniangalia, wakina mama. Wa mama wengine wanacheka eti oh, tujaribu tuone. Umeona, tujaribu tuone, tujaribu tuone. Nikaona hapa mimi cha kufanya niingie ndani. Nikaingia ndani nikafikiria, nikafikiria. Nikasema nifanyeje? Wakati ule mimi nafikiria ndani, huku yule mdada amepona. Umenielewa? Wanahisi wakamhadisia, wakamwambia kila kitu, ananigongea mimi hodi. Umeona? Kunigongea hodi, yule mdada ndo anaingia ndani. Nikamfungulia mlango akaingia ndani. Nikamwambia, hebu nataka uniambie wewe ulivyoniambia ulivijuaje? Akaniambia mimi mwenyewe sijui kusema ukweli, ila nimehadisiwa. Lakini nikwambie kitu, mimi waga nawasaidia watu. Kama kweli uliambiwa hivyo na watu wangu kichwani, basi mimi inabidi nilale na wewe. Akaniambia yako wapi mafuta? Yeye anaulizia mafuta. Nikaona mafuta. Ikabidi sasa niende jikoni nichukue mafuta, sawa, nimpe. Akasema sio haya ya nazi. Nikaona huyu mbona simuelewi? Ikabidi niyatafute mafuta ya nazi niliyokuwa nayo pale ndani nimpe. Umeona? Akachukua ile mafuta ya nazi akaniambia hebu.